Umoja wa Makanisa ya Adventista wa Sabato hapa wilayani Korogwe wameungana na kufanya zoezi la usafi katika soko kuu la Manundu lililopo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe. Na mara baada ya kumalizika kwa zoezi hilo la usafi, Umoja wa Makanisa hayo ya Wasabato waligawa vitabu mbalimbali zaidi ya 500 vyenye lengo la kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira na afya kiujumla. Wakizungumza na Amashi TV, baadhi ya wafanyabiashara wa soko hilo wameshukuru Umoja wa Makanisa hayo kwa kufanya usafi katika soko lao, kwani zoezi hilo litasaidia kuondoa mlundikano wa taka haswa katika kipindi hichi cha mvua nyingi.
Kwanza wanahitaji pongezi, ili halina kificho. Kwa kweli changamoto za usafi ni kwani zinakaa taka hapa mpaka taka nyingine zinatoa harufu mbaya. Umeona? Na changamoto lingine magari. Gari kwa wiki linakuja mara hii mara moja siku ya Jumatatu tu. Sasa kuanzia wiki nzima, taka za wiki nzima mpaka zinavunda hapa, sangine hata harufu tunasikia harufu mbaya. Umeona? Lakini leo wenzetu wamekuja wamefanya usafi, sio walikuwa wana gari yao taka wamebeba. Hata nyinyi mkiangalia leo soko limekuwa nzuri. Mimi nilikuwa naomba ili gari la taka kwa nani hii kwa wiki basi lije hata mara mbili. Kishindikana mara tatu basi hata mara mbili.
Kwa jina naitwa Grace Gervasi, nakaa Korogwe, mtaa wa Manundu, mfanyabiashara wa sokoni Manundu. Tunashukuru sana Wasabato wamekuja wametufanyia usafi na vitabu pia tumepata. Hata mimi nilikuwepo nyumbani kuja huku nakuta kumetakata, nasema aliofanya kazi hii ni nani? Asema Wasabato ndio walioingia wamefanya usafi. Kwa kweli nilishukuru sana na nilichelewa, nimekuja saa 4 lakini nimekuta usafi umefanyika katika mazingira yangu yapo kwenye genge langu.
Wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa zoezi hilo la usafi, viongozi wa soko hilo ambaye ni mwenyekiti pamoja na katibu walikuwa na haya ya kusema.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mimi ni Nasoro Hassan Kipingu, mwenyekiti wa soko hili. Kwa kweli nashukuru sana kwa dhati kwa kazi iliyofanyika leo, ni tofauti na siku nyingine ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo niwaombee tu Mungu kwamba sisi wanasoko hatuna cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu ndiye atakayejua kwamba atawapa ujira gani.
Au Mama Tikiti, watu wamezoea kuniita hivyo, ni katibu wa soko la Manundu Korogwe. Kwa niaba ya wanasoko tunatoa shukurani za dhati kwa ndugu zetu mliofika kuja kutusaidia usafi. Kwa hili lililofanyika, naona na wa taasisi nyingine ni kitu ambacho kinapendeza sana. Leo hii soko letu maji yalikuwa hayatembei mfereji mkubwa, lakini mfereji mkubwa kwa sasa maji yanatembea. Tunashukuru sana, na tunaomba na taasisi nyingine pia waone umuhimu wa kuja kufanya usafi katika soko letu hili la Manundu. Wito wangu kwa wafanyabiashara, hichi kilichofanyika naona wamekiona. Mfereji wetu unapitisha maji na ulikuwa upitishi maji. Wafanyabiashara tuige hili lililofanyika kwa ajili ya usafi wa soko letu.
Kwa upande wake, mratibu wa zoezi hilo ndugu Julius Mgano amesema lengo la kuandaa zoezi hilo ni kuhakikisha wanajenga mahusiano ya karibu kati ya kanisa hilo la Waadventista wa Sabato na jamii kiujumla, huku baadhi ya waumini wa kanisa hilo wakieleza namna wanavyoguswa kujitolea kufanya shughuli hizo za kijamii.
Mimi naitwa Jonas Mganwa, ni mmoja wa waratibu walioratibu hili zoezi la usafi katika soko letu la Manundu Kati Korogwe, na lengo la kufanya hivyo ni kujenga mahusiano, kufanya kwamba tunakuwa na ushirikiano pamoja, kushirikiana katika huduma za kijamii kama usafi, kama ambavyo tumeona washiriki walijitokeza. Lakini pia lengo lingine kuwafikia kwa njia ya uinjilisti, na ndio maana tumeona pia kuna vitabu vimegawiwa kwa ajili pia ya kufanya mahusiano na watu kupona katika afya zao. Kwa hiyo kwa mwitikio ambao tumeuona, watu walipokea, viongozi wa soko walipokea jambo hili kwa furaha, na hata wanasoko wenyewe wanaofanya biashara hapa wamefurahia huduma hii na namna ambavyo imefanyika. Kwa hiyo lengo letu ni kuendelea kufanya hivyo katika maeneo tofauti tofauti ya kijamii kwa ajili ya kujenga mahusiano kati ya kanisa la Waadventista na jamii inayotuzunguka ya Korogwe.
Kwa majina naitwa Ruth Omandi, natokea katika kanisa la Mtonga SDA Church. Sisi ni washiriki wa Adventista wa Sabato. Tuliguswa kufanya kazi hii ya huduma katika soko letu la Manundu, na tulikuwa tumehofia hali ya hewa, lakini kwa uwezo wa Mungu alitusaidia Tumefika, tumefanya usafi, tumegawa vitabu, tumegawa vichusuu na kazi iliyofanyika Mungu amewezesha, tumefanya kuifanya vizuri, na tunaamini kuwa na wakati mwingine Mungu akitupa nguvu tutafanya zaidi ya hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, na ninawaombea washiriki wote waliohudhuria na wenye hawakuhudhuria, wakati mwingine Mungu akiwajalia tuhudumu, kwa sababu hii ndio kazi tuliyoleta duniani, tuifanye kwa moyo mmoja. Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Winston Yona Hia, mshiriki wa kanisa la Korogwe, ni mzee wa kanisa. Na leo tulikuwa katika soko letu la hapa Manundu kwa ajili ya usafi. Soko hili tuliona ya kwamba lipo miongoni mwa linahudumia wote ambao wako katika jumuiya ya Korogwe, halichagui na linasimamiwa na uongozi wa serikali. Na sisi kama kanisa tuliona ya kwamba tuungane na makanisa hapa mtaani ili tuweze kuja kuisaidia serikali kufanya usafi katika eneo hili. Tunasema kuisaidia serikali kwa sababu serikali ndio inayosimamia eneo hili, lakini tunajisaidia sisi kwa sababu soko hili linatuhudumia sisi sote. Kwa maana hiyo, sisi hili ndilo ambalo tumeona na litakuwa ni endelevu katika kanisa letu, kwa sababu katika kufanya hili bado tunamtangaza Kristo katika kufanya kazi yake.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Korogwe, Mchungaji Julius Mbwambo amewashukuru viongozi wa soko hilo ikiwa ni pamoja na uongozi wa halmashauri ya mji wa Korogwe kwa ushirikiano mkubwa ulioutoa katika kufanikisha zoezi hilo.
Siku ya leo ya tarehe 1 Aprili 2024, kama kanisa la Waadventista wa Sabato au kama mtaa, tumekuwa na muda wa kutoa huduma ya kusafisha soko la Manundu hapa Korogwe. Kama waumini wameitikia na watu wengi wamekuja. Na jambo hili ni moja ya msukumo au kauli mbiu ya kanisa la Waadventista wa Sabato kuwashirikisha washiriki wote kuingia katika kazi. Mbinu ya uinjilisti ni pana kwa sasa. Tunaweza kufanya huduma kama hizi na tukapeleka injili. Na sio tu kwamba tumekuja kufanya usafi katika eneo hili, lakini pia kikubwa zaidi tumegawa vitabu zaidi ya 500 ambavyo vimefikia wafanyabiashara katika soko la Manundu. Na vitabu hivi havikutosha, bado vingehitajika vingine zaidi na zaidi. Lakini jambo hili kama mchungaji limenitia moyo kuona washiriki wengi wamejitokeza kuhakikisha ya kwamba huduma hii ya kufanya usafi na kiuinjilisti katika soko hili la Manundu linafanikiwa katika viwango vya juu. Tunawashukuru sana viongozi wa halmashauri ya mji wa Korogwe kwa namna ambavyo wametuonyesha ushirikiano wa karibu sana. Wametuletea vyombo kama magari, wametusaidia kutupatia vile vifaa vya usafi, na tumeona ushirikiano wao, na Mungu awabariki sana.
Nikiripoti kutoka hapa soko kuu la Manundu lililopo halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.